Tumeshuhudia idadi kubwa ya Wakenya ambao wamefika katika majengo ya bunge kuweza kushuhudia au kuuona mwili wa mwenda zake Rais wa tatu Mwai Kibaki. Na wale ambao wamefika katika eneo hili, tumetoka katika barabara hiyo ya pale pale katika majengo makuu ya kaunti ya Nairobi, na idadi ya watu imefika pale katika eneo la mahakama ya juu, yani Supreme Court. Idadi ya watu na inaendelea ikiongezeka, kwani leo ndio siku ya mwisho. Lakini Nuru, kile ambacho Wakenya wanapaswa kujua ni kuwa ikifika mida ya saa 8 huenda shughuli hii ikakatizwa kiasi. Kwa nini itakatizwa? Kwani leo kuna kile kikao maalum ambacho kimeitwa na kiliitwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Bwana Amos Kimunya, na ifikapo muda ule wa saa 8 basi wabunge watapata fursa ya kutazama mwili wa Rais Mwai Kibaki. Kwa hivyo wale wote ambao watakuwa katika foleni hiyo ya kule nje wataweza kusimamishwa labda kwa takriban lisali moja hivi au kwa dakika 30, ili wabunge wote ambao watakuwa wamefika katika eneo hili, ambao wabunge wote wa bunge la kitaifa ni wabunge 349. Iwapo watafika wote watapata fursa ile ya kuweza kutazama, kwani mwili ule pale ambapo umelazwa katika meza ni katika barabara ambayo inatumika na spika kuingia, kwa kimombo inaitwa the speaker's hallway. Hapo wabunge watakuwa wakiingia katika bunge wakiutazama mwili, kisha watakapoingia na kikao kile kitakapoanza mwendo wa saa 8:30 kama ilivyo desturi, basi wale wote wa Kenya ambao watakuwa watafunguliwa na waendelee na shughuli hii, kwani ndio siku ya mwisho, na Wakenya kama unavyowajua Nuru, ni watu wa dakika ya mwisho. Kwa hivyo wengi wamejitokeza pale bungeni. Pia tunatarajia mwendo wa saa 8:30 kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa, ama kwa mujibu wa orodha ya masuala ambayo yanastahili kufanyika bunge, kwa kimombo the order paper, ama taratibu za leo, basi tunatarajia kiongozi wa wengi ataweza kutoa taratibu zake ama sababu zake za kuweza kuita kikao hiki maalum, kwani bunge la seneti lilirejea jana na liliweza kutoa rambirambi zake, lakini kwa bunge la kitaifa wameweza kuitwa kutoka likizo ili waweze kutoa taarifa yao kuhusu mwenda zake Rais Mwai Kibaki, kwani utakumbuka ni rais na wengi ambao wako katika bunge hili waliweza kufanya kazi naye, akiwemo kiongozi huyo Amos Kimunya ambaye atatoa rambirambi zake na atapatiwa dakika za kujaribu kutoa sababu za kwa nini aliita kikao hiki na ni yepi ambayo atatarajia wabunge wataweza kusema. Kumbuka kuna taratibu za hapa bungeni, ikiwemo chochote kile ambacho kitasemwa kitaweza kuwekwa kwa kitu ambayo inaitwa Hansard, ili yoyote ambaye atakuja miaka ya baadaye ataweza kujua ni yepi ambayo wabunge walikuwa bungeni wakati huo yalisema kumhusu Mwai Kibaki. Hadi sasa hatujaweza kusikia yote ambaye anasema alikuwa na tashwishi naye. Pale bungeni mwendo wa saa 8, ikifikapo mida ya saa 8:45 basi wabunge wataweza kufunguliwa sakafu ile kila mmoja aweze kutoa maoni yake. Wale watakuwa pale bungeni, Spika wa kitaifa Justin Muturi tayari tumemwona ameshafika, ili aende aandaliwe ili ifikapo mwendo huo yeye ndiye atakayewaongoza wabunge kuingia katika eneo hilo na kutoa rambirambi zake na kutoa pole zake, kando na zile ambazo alitoa siku ya Jumatatu, kwani ile siku aliweza kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta, na siku hii ya leo yeye ndiye kiongozi na ndiyo kinara katika eneo hili. Kwa hivyo tunaendelea kufuata kwa taratibu kile ambacho kinaendelea. Tutaweza kukuletea moja kwa moja yanayojiri katika eneo hili la bunge, na kama NTV kama tulivyokuonyesha tuko ngangari. Kwa sasa hivi kuna wale ambao wanaendelea kutoka katika kutazama mwili huo. Wengine waliweza kuhusika na rais. Kuna zile kwaya ambazo zinafika, wakimaliza mmoja mmoja, wengine wanaingia. Lakini kwa sasa hivi nitakurejesha studioni ili waweze kuendelea na taratibu zingine, lakini weka hapa NTV, sisi tutaendelea kukujuza. Pia sisi wote tutafute staftahi ama tujaze tumbo, lakini tukirejea taarifa kemkem.